Katika maisha wakati unaumwa, kuna watazamaji ambao watakuwa hawajali, wapo tu, na wengine walikuwa ni wapita njia, walipita wanamwambia Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka tutakuamini. Wapita njia. Na uwaga wana maneno wapita njia, hata wakipita kwako watazungumza maneno. Alijenga nyumba kubwa itamshinda tu. Wapita njia. Wapo wanaodhihaki au wapita njia, ni watazamaji wasiojali. Nakumbuka miaka 8 iliyopita mama yangu aligongwa na gari Kyetema. Ni hadithi ndefu, lakini kwa ufupi, hajaweza kutembea mpaka sasa hivi mwaka wa 8. Sasa tumeenda hospitali zote, tumeenda Bugando, tumeenda Kikuyu Hospital Nairobi, baada na shida kubwa, goti lilivunjika kabisa kabisa, lakini alipata na infection ya mfupa. Wakati nipo nahangaika kupata bili, pesa ya kulipa pale Kagondo ili tumpeleke Bugando, nikakutana na mtu aliyeniambia akasema, Father Kamugisha, naomba nisaidie pesa ninunue bia. Akasema, rafiki yangu ni mama anaumwa na hangaika kutafuta pesa. Akasema, Father Kamugisha, shida zako zisiharibu raha zangu. Au ni watazamaji wasiojali. Ni watazamaji ambao wako indifferent. Hawajali kabisa. Asema, shida zako zisiharibu raha zangu. Marehemu Padri Paulo wakati amechoka anatoka kuadhimisha misa, amechoka kweli, alikutana na Mkristo mmoja Mkatoliki ambaye hakuhudhuria misa na alikuwa amelewa kweli. Akawa anamuuliza marehemu Padri Paulo, wewe Paulo, zile barua mbili ulizoandikia Wakorinto wamesha kujibu? Au ni watazamaji wasiojali. Una shida, unaumwa, wenyewe hawajali. Michango hawajali. Kuna watu katika kanisa Katoliki tuna watoaji wa aina tatu. Kuna watoaji ambao tunaita jiwe. Kupata kipande cha jiwe lazima ugonge kwa nyundo. Lazima ugonge kwa nyundo. Au mpaka uje na maneno mazito mazito na aya nzito nzito za kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Lakini kuna watoaji ambao tunawaita watoaji sponji. Kupata maji kwenye sponji lazima ukamue, lazima ukamue. Lazima ubane. Lakini kuna watoaji sega ambao unagusa tu yani asali inatoka, unagusa tu asali inatoka. Au ni watazamaji wanaojali. Na nyinyi wana Bukoba hapa ni watoaji sega, ni watazamaji mnaojali, mjipigie makofi. Pili, kuna watazamaji wanaoumia. Pale msalabani wezi wawili walikuwa ni watazamaji, wanamtazama Yesu, wanajitazama, lakini wanaumia. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana Yesu akisema, je, wewe si Kristu? Basi jiokoe mwenyewe na sisi. Lakini mwingine akajibu akamgombeza na kusema, je, hata wewe uliyetuhumiwa sawa na yeye umjali Mungu? Sisi kwa haki tunapokea tulichostahili kwa makosa yetu. Huyo alipoteza mateso. Naomba turudie, usipoteze mateso yako. Ukiwa unateseka ukaanza kutukana, unapoteza mateso yako. Ukiwa unateseka unaanza kudhihaki, unapoteza mateso yako. Ukiwa na machozi, ukilia machozi, usipoteze machozi yako, yafanye yawe sara. Yule mwizi mwingine Dismas, wakati anateseka akasali, Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Akupoteza machozi, mateso. Katika maisha usipoteze mateso. Huyu mwizi mwingine alikuwa amekasirika, akaanza kutoa maneno, hasira hasara. Naomba turudie, hasira hasara. Watu kwenye nyumba, wanafamilia, wanapokuwa wamekasirika, Wanapokuwa wamekasirika, wanaongea kwa sauti ya juu, kwa sababu kisaikolojia wako mbali. Yaani mtu anaona yuko hapa, anaona yuko kama kietema anaona yuko mbali sana, ndio maana anashauti, anapiga kelele. Watu wanaopendana washauti, wananongonezana, hawapigi kelele, lakini huyu anapiga kelele kwa sababu anaona kisaikolojia yuko mbali, na huyu akakasirika. Alikasirika akaanza kumtukana Yesu. Ni kama mwanafunzi anamtukana mwalimu, ni kama mgonjwa anamtukana mganga, ni kama mwenye mimba anamtukana mkunga. Usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Miezi 9 800 unategemea kuzaa, halafu unatukana wakunga. Ni huyu huyu Dismas anamtukana Yesu. Ni kama mlipa kodi anatukana TRA. Yaani ni kama mnunuzi, muuzaji anamtukana mnunuzi. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Hata ukishavuka usitukane. Katika shida usitukane. Na huyu alikuwa kwenye kitanda cha mauti anatumia lugha mbaya, akashindwa, akayapoteza mateso yake, akuyafaidi mateso. Katika maisha usipoteze machozi. Mawingu yanapokuwa mazito sana, hata anga haliwezi kuyashikilia, yananyesha kama mvua. Na huzuni ikiwa nzito sana, huzuni inadondoka kama machozi. Usipoteze machozi yako katika maisha. Machozi yako yafanye kama Sara.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.